Ni muda wa kupeana zile tips za kimichezo kupitia channel yako pendwa ya habari za michezo. Hapa ndipo unapata zile tips za kimichezo ama zile habari za kiusajili kwa sasa, ambapo dirisha kubwa la usajili likiendelea. Kunako klabu ya Azam FC, baada ya klabu ya Azam kutoa thank you kwa wachezaji wake wanne ambao walikuwa wanaitumikia klabu hiyo msimu uliomalizika na wengine walikuwa kwa mkopo vilabu vingine, mmojawapo alikuwa ni Ayoub Lyanga. Taarifa za kuaminika kutoka kwa mtu wa karibu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mtu wa karibu wa Lyanga pia amesema kuwa mchezaji huyo amemalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lyanga amesaini miaka miwili ya kutumikia timu hiyo ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku ikielezwa hiyo ndio sababu ya kugomea mkataba mpya kuendelea kubakia ndani ya klabu ya Azam FC. Lyanga aliagwa juzi na Azam ambao wametumikia kwa misimu takribani minne. Kabla ya hapo nyota huyo alikuwa anaitumikia Coastal Union. Hii inasa saini ya kiungo mshambuliaji wa Azam FC ambaye alipewa mkono wa kwaheri hiyo juzi, Ayoub Lyanga. Inasemekana kwamba Ayoub Lyanga alishafanya mazungumzo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na hivyo kupelekea kugomea mkataba kuendelea kubakia katika viunga vya Azam FC na hivyo Azam kumpa thank you. Na sasa habari za kuaminika ni kwamba Ayoub Lyanga amesaini kandarasi ya miaka miwili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ni tips nakupa wewe mwanamichezo mwenzetu kwamba Ayoub Lyanga anasa ndani ya klabu ya viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba na kasaini kandarasi ya miaka miwili. Hiyo ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Kumbuka dirisha kubwa la usajili, nani katoka na nani akiingia, na huku thank you zikiendelea. Tunashukuru kwa kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tutaidondosha hapa katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani.